Zari ambaye ni mwanamama vile vile ni mfanyabiashara mkubwa nchini South Africa ambaye ameonekana kufanikiwa sana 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 baada tu ya yeye kuweza kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz. Zari ameweza kuonekana kwa mwanamke jasiri sana na mwanamke mwenye pesa nyingi sana ambaye anaishi huko South Africa. Zari ambaye amebahatika watoto watano na maanisha tatu na Ivan, wawili na Diamond Platnumz. Zari amekuwa akiishi South Africa kwa takriban miaka 10 sasa na kufanya mambo yake mengi sana nchini South Africa. Moja ya sababu ambayo Diamond Platnumz aliitaja kama sababu ya yeye kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Zari Hassan ni kwamba ni umbali. Diamond Platnumz alidai kwamba Zari aligoma kabisa kuja kuhamia maisha yake kuishi Tanzania, na hii ndio ilikuwa sababu ya Diamond Platnumz kuona kwamba yeye na Zari Hassan hawatoweza kuishi pamoja kutokana na muda mrefu sana ambao Zari alikuwa anautumia nje ya Tanzania, na maanisha kuishi South Africa. Tumeona ni baada tu ya Diamond Platnumz na Zari Hassan kuweza kuachana, watoto wao wawili na maanisha Tiffah na Nillan wameweza kuishi maisha ya kumkosa baba. Zari aliweka wazi kwamba yeye hayuko tayari kumwezesha Diamond Platnumz kuweza kuonana na watoto wake hao wawili, akidai kwamba Diamond hayuko tayari kuhudumia watoto hao kama baba mzazi wa watoto. Vile vile Zari Hassan aliweka wazi kwamba Diamond Platnumz anaendelea kumchafua vibaya yeye Zari Hassan, na yeye pia akaona sio vizuri kuweza kumruhusu mzazi anaweza kuchafua yeye kuweza kuwaruhusu watoto waweze kukutana na mzazi kama huyo. Diamond Platnumz alikanusha sana hizi kwenye interview zake mbalimbali ambazo alizokuwa anajua kwamba yeye alikuwa ni baba bora na alikuwa anahudumia watoto, lakini tu ugomvi wake na yeye aliyokuwa na mke wake Diamond Platnumz, maanisha Zari Hassan, ndio ilisababisha chuki ya Zari kumnyima kuona watoto wao. Vile vile Diamond alidai kwamba Zari hajakubali mahusiano yake yeye na Diamond kuachana, ndio maana anarudisha chuki kwa watoto hawa kwa kumziba kumuona watoto hawa wawili Tiffah na Nillan. Lakini hivi juzi Diamond Platnumz ameweza kuposti picha akimuonyesha yeye na watoto wake wote watatu wakiwa kwenye mawasiliano ya video call. Hii inadhihirisha kwamba Diamond Platnumz na Zari Hassan wameweza kuwa sorted out, na sasa hivi Diamond Platnumz anaweza kuongea au kuwasiliana na watoto wake au kwenda kuwatembelea watoto wake kama ilivyo zamani. Baada tu ya Diamond Platnumz na Zari Hassan kuweza kuachana, mtafaruku mbalimbali uliweza kutokea, ambao mtafaruku mkubwa ambao uliweza kutokea ni kuhusu nyumba ya South Africa ambayo Diamond Platnumz alimpa Zari kama zawadi huko South Africa. Watu wengi walikuwa wanajua kwamba ile nyumba South Africa ambayo Diamond Platnumz aliweza kumzawadia Zari Hassan ilikuwa ni nyumba ya Zari, lakini la hasha, baadaye Diamond Platnumz akaweka hili wazi akasema kwamba ile nyumba South Africa ni nyumba yake na ni nyumba ambayo amewajengea watoto na hati ya nyumba miliki anayo yeye Diamond Platnumz. Vile vile Diamond Platnumz aliweka wazi kwamba yuko tayari anaweza kuuza nyumba muda wote kwa sababu hati miliki ya hiyo nyumba anaimiliki yeye mwenyewe. Hivyo basi Diamond Platnumz aliweka wazi kwamba hati na kila kitu kinachohusiana na ile nyumba ni yeye mali yake ambayo ameweka pale kwa ajili ya watoto wake wawili, na maanisha Tiffah na Nillan. Kama tunavyotambua, Diamond Platnumz ni baba wa watoto watatu, na maanisha Nillan, Tiffah na Dylan, ambayo hawa wawili Nillan na Tiffah ni watoto wake kutoka kwa Zari wanaoishi South Africa, na Dylan ni mtoto wake kutoka Tanzania hapa ambaye alizaa na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Watoto wake wote hawa watatu wameweza kuzawadiwa zawadi ya nyumba pamoja na magari. Kwa hiyo haikuwa kitu kitata sana. Diamond Platnumz alisema kwamba yeye kila mtoto wake lazima amzawadie nyumba ya kwake na gari yake ili baadaye asije kuwa na maisha magumu, kama ambavyo Diamond alivyosema kwamba yeye na watoto wake anawapenda sana na anataka kutengeneza ukaribu mkubwa sana na watoto wake. Vile vile Diamond ana expect mtoto wa nne kutoka kwa mpenzi wake wa sasa, anamaanisha Tanasha Donna. Na Diamond aliweka wazi kwamba mtoto anayemexpect sasa ni mtoto wa kiume kutoka kwa mpenzi wake Tanasha Donna. Wawili hawa tu baada ya kuachana, tunaona kila mmoja akaanza kuanzisha mahusiano yake mapya. Namaanisha Diamond Platnumz akawa na mpenzi wake mpya ambaye amemweka wazi kabisa, Tanasha Donna kutoka Kenya, ambaye yeye ni mwanamuziki vile vile ni mtangazaji kutoka Kenya. Lakini Zari Hassan yeye ameweka mahusiano yake siri kidogo kwa kutokuweza kumtambulisha mwanaume wake mpya, akidai kwamba hatomtambulisha mpaka pale mwanaume wake huyu mpya atapoweza kufunga ndoa naye. Zari aliweka wazi kwamba hataki tena mahusiano ya kimitandao zaidi, bali anataka mume kama mume wa kuweza kuishi naye yeye kama yeye peke yake na sio kuwa mwanaume wa kimtandao. Ndio maana mpaka sasa hivi tuna Zari Hassan amekuwa na mwanaume wake, lakini hajawahi kumposti sura wala kumuonyesha hivi hadharani kama alivyokuwa anafanya kwa wanaume wengine ambao alishawahi kutoka nao.
Vilevile Zari akaona akate mzizi wa fitina, asiwe kimya tena kwa kulaumiwa kwa kusemwa kwamba anaishi ndani ya nyumba ile kwa mpenzi wake Diamond Platnumz. Zari ameweka wazi kwamba yeye South Africa ana takriban nyumba 4 ambazo tatu ni nyumba ambazo alijenga yeye na aliyekuwa mume wake Ivan, ambaye mpaka sasa Zari anasema kwamba hizo nyumba tatu walizianzisha yeye na Ivan katika mwanzoni kabisa wa mahusiano yake. Zari pia aliweka wazi kwamba yeye ana magari mengi sana ambayo yote ni ya kwake. Zari alisema kwamba yeye kama yeye hawezi kufake maisha, na anasema kama unaona kufake maisha ni kitu kirahisi sana, jaribu kufake maisha yako. Zari aliweka wazi kwamba maisha yote anayoishi sio Instagram wala katika maisha ya kawaida, ni maisha yake halali. Zari amesema yeye ni boss lady na kweli pesa anazo kwa sababu ana own chuo na ni mwanamke mfanyabiashara na ni mwanamke anayejiamini, hivyo maneno ya watu hayawezi yakamrudisha nyuma. Zari alisema kwamba nyumba nyingine ya nne ambayo kwa sasa anatarajia kuhamia mwezi wa 9, amesema hiyo nyumba ya mpenzi wake ambaye anatamani au anasubiria wafunge ndoa. Na Zari alisema kwamba yeye hiyo nyumba hajasema kama ni nyumba yake, bali amesema ni nyumba ya mume wake ambaye kwa sasa ana date naye. Zari amesema kwamba hiyo nyumba itakuwa halali kuwa ya kwake baada tu ya yeye kufunga ndoa na huyo mpenzi wake mpya ambaye ni King Bae. Zari pia ameweka wazi kwamba mwaka huu mwezi wa 9 atahamia kwenye hiyo nyumba yake mpya na kuweza kuondoa mtafaruku kuhusu ile nyumba ambayo Diamond Platnumz anadai ni nyumba yake. Zari alisema pia sio tu mwanamke ambaye mwenye shughuli nyingi. Zari alisema yeye ni mwanamke mwenye kujielewa na ni mwanamke kama wanawake wengine ambao wanajua nini wanachotakiwa kufanya kwenye familia zao. Zari amesema yeye ni mwanamke ambaye anahudumia vizuri familia yake kama kuwapikia, kuwavesha na mambo mengine mengi kama mwanamke au mama ambaye anabidi kuwafanyia watoto zake hususan akiwa hapo nyumbani. Zari amesema ni kwa mara nyingi sana siku za weekend anatumia muda wake mkubwa sana kuwa karibu na watoto wake. Na Zari aliweka wazi kwamba hataki watoto wake wawe mbali na yeye kabisa ili aweze kuwapa mafunzo mazuri na kuwalea katika mafunzo mazuri ambayo yeye anaona ni mafunzo mazuri kutoka kwa mzazi kuliko watoto hao kuweza kuishi na mtu yoyote mwingine ambaye sio yeye. Vilevile Zari aliendelea kutusanua mambo mbalimbali kuhusu yeye kuweza kurudi hapa Bongo. Zari amesema japokuwa ameachana na aliyekuwa mpenzi wake Naseeb Abdul, namaanisha Diamond Platnumz, Zari alisema hili alimzuia yeye kuweza kufika hapa Bongo Dar es Salaam. Zari alisema ana mishe nyingi kama mfanyabiashara za kumfanya kurudi Dar es Salaam. Hivyo basi kupata more hints zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania, usisahau kutufollow kwenye akaunti zetu za Instagram na Facebook kama Planta Media. Vile vile usisahau kufuata kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kupata mambo mengine mengi mengi yanaendelea kukiki. Zari atahamia lini, uhamiaji wa Zari, yote tutakuelezea hapa hapa katika channel yako pendwa ya Planta. Karibu sana kwenye channel yetu ya Planta Media. Vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kuwa kwanza kupata tips mbalimbali zinazoendelea kukiki ndani na nje ya Tanzania. Vile vile usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram na Facebook ili uweze kuwa kwanza kupata mambo mbalimbali yanaendelea kumake headline ndani na nje ya Tanzania. Leo tuko na mwanadada Zari. Zari ambaye alishawahi kuwa mke wa Diamond Platnumz hapo zamani na waliweza kubahatika kupata watoto wawili, na maanisha Tiffah pamoja na Nillan. Tiffah ndio alishakuwa mtoto wao wa kwanza mkubwa ambaye ni wa kike, kisha akafuatia Nillan mtoto wao wa pili wa kiume. Na baada ya hapo Zari na Diamond Platnumz waliweza hatimaye kuweza kuachana kama wapenzi ambao waliweza kudumu kama miaka 4 sasa. Mnamo mwaka 2017 mwezi wa Aprili, siku ya Valentine Day, Zari Hassan aliweka wazi kwamba yeye na aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz waliweza kuachana. Zari Hassan aliweza kuliweka hili wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya Valentine, akaposti ua jeusi linalomaanisha kwamba yeye hayuko tena kwenye mahusiano ya kimapenzi, na nyeusi inamaanisha kwamba yeye ameshaumiza na ameamua kuachana na mapenzi. Watu wengi sana tulitegemea siku ya Valentine tuone Zari ataposti ua jekundu na maneno mbalimbali ya kumdadamshia ya kumwongelea mpenzi wake Diamond Platnumz. Lakini hii iliweza kutukonkulia kwamba Diamond Platnumz na Zari Hassan wameweza kuachana kutokana na maneno ambayo Zari aliweza kuambatanisha na picha ile aliyoipost kwenye Instagram account yake.
Vile vile Zari kabla ya kuwa na Diamond Platnumz, Zari alishawahi kuwa mwanamke wa Ivan. Ivan ni mwanaume ambaye alikuwa ni mwenye pesa nyingi sana anayepatikana huko jijini Uganda. Zari na Ivan ndo walikuwa wanandoa wa kwanza ambao walikuwa na pesa sana hapo jijini Uganda na ambao walikuwa wamefahamika. Zari anasema yeye na Ivan walifunga ndoa huko Uganda na waliishi huko Uganda na hatimaye wakabarikiwa kupata watoto watatu wa Zari wale wakubwa ambao kabla hajakuwa na Diamond. Zari alisema yeye na mumewe Ivan waliweza kuachana kwa takriban miezi, kisha hapo Zari aliamua kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine kisha akafuatia Diamond Platnumz kutoka hapa Tanzania. Zari alitusanua kwamba mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz ambaye ni mwanamuziki mkubwa kutoka hapa Tanzania sio sababu ya yeye na aliyekuwa mume wake Ivan kuweza kuachana. Zari alisema kwamba yeye na Ivan waliachana kitambo sana na hata aliweza kuachana na Ivan aliweza kuwa na mahusiano mengine kabla ya kuwa na Diamond Platnumz kutoka hapa Tanzania. Diamond Platnumz na Zari waliweza kuwa familia moja na hatimaye wakabahatika mtoto wao wa kwanza kabisa Tiffah, ambaye baada ya Tiffah Zari na Diamond waliweza tena kuongeza mtoto mwingine wa pili wa kiume Nillan. Wawili hao walionekana kwenye mahusiano ya karibu sana na yaliyodumu muda mrefu sana kulinganisha mahusiano mengine ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuwa nayo hapa Tanzania ambayo hayakudumu kama mahusiano yake yeye na mahusiano yake Zari. Na ameonyesha kwamba Diamond Platnumz alishawahi kutoka na Wema Sepetu, alishawahi kutoka na Jokate Mwegelo ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya. Vile vile Diamond Platnumz alishawahi kutoka na kina Lisa Johnson, lakini Diamond Platnumz hakuwahi kudumu nao kiasi cha kwamba kudumu na aliyekuwa mke wake Zari Hassan. Diamond Platnumz pia aliweka wazi kwamba yeye na Zari Hassan wanatarajia kufunga ndoa ambayo mpaka sasa walivyoachana Diamond Platnumz hakutimiza hilo neno. Japokuwa wawili hao walionekana kujitetea sana kwenye interview nyingi kusema kwamba wao bado hawako tayari kufunga ndoa.